Tindo Msola akielezea hapo hii kuthibitisha kwamba sasa mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga umeshaanza rasmi na shughuli zinaendelea. Peji au kurasa 403 sio jambo la mchezo, watu wako serious kuhakikisha kwamba wanaipeleka klabu kule ambako kuna stahili kulingana na mahitaji na mazingira ya nchi yetu hapa tulipo.
Sio mchezo. Watu wako serious na maisha.
Kwa hiyo 403
Peji 400. Hiyo ni mchakato wa awali.
mchakato wa awali.
Kwa hiyo inaweza kufika hata 2000 peji.
Sasa kadri inapokwenda zinashuka.
Eh?
Kadri mnavyokwenda zile zinashuka peji, haziongezeki.
Eh. Ah, ah. Ah.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba kuona ile azma ya kwenda kwenye mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa klabu zetu hapa Tanzania ndiko tunakokwenda. Hili ni jambo la msingi sana kwa faida ya soka la Tanzania.
Na maswali yamekuwa mengi Luambano, mbona unachelewa, mbona mchakato huo kuandika tu imekuwaje na nini?
Sasa wewe peji 403 nafikiria masiara.
Peji 403 sio masiala unajua. Na hapo mwenyekiti anasema bado kamati itakaa kwa ajili ya kuangalia vipaumbele vile vya msingi kwa wanachama.
Lazima utulize kichwa. Vipaumbele vya msingi na namna ya kuwatazama katiba na vile vinavyotakiwa kuingia mle kwenye katiba, ili baadaye ikipelekwa kwenye mkutano wa wanachama wanaelezwa rasmi vile vitu, vipengele vilivyopo na vinavyohitajika kwa mujibu wa mfumo wa uendeshaji. Kuna vipengele lazima vibadilike automatic na namna wanachama wao, kwa sababu lakini bado klabu itabaki ya wanachama, ya wananchi.
Coutinho, kwa mchakato huo awali unaiona Yanga miaka 10 20 ijayo ikiwa kama Real Madrid?
No, nadhani mfumo utakuwa tofauti kabisa kwa sababu kama wanarejea kwenye 50, 51 49, sio? Kwa sababu pamoja na kila kitu wao wanasema iwe na wanachama, ya wanachama.
Wananchi wenyewe
Tafsiri ya wananchi ya kwa wananchi ni ukishakuwa na asilimia 51 ambayo ni wanachama, maana yake wanachama ndo wenye say kuliko mwekezaji, sio?
wenye sei.
Ama kuliko mtu yeyote ambaye ananunua hisa. Lakini ukiongelea Madrid wanavyofanya, Madrid ni wana mfumo tofauti kabisa ambao ni ndio wanachama wa nguvu, lakini hata rais wanamchagua wao.
Wanachama wana nguvu.
Lakini huu mfumo utakuwa kidogo ni tofauti, na ndio maana nataka kuona mwisho wa siku wanachama watakuwa na sei gani kwenye kuingia kwenye board na vitu vingine vile, umeona, na kujua nini hasa watakachokichagua moja kwa moja, kwa sababu naamini pia Alex bado hawajaenda moja kwa moja na kulisema kwamba wanachukua mifumo gani kati ya ile mitatu ambayo waliainisha. Maana niliona
Kuna mitatu vile waliainisha.
engineer aliainisha mitatu na
Sasa nafikiri hiyo kamati itakapokwenda na kulingana vipaumbele wataweza kusema mfumo gani.
kabisa, na nadhani iko kwenye hizo kurasa 403. Lakini kikubwa ambacho Alex nataka nikiseme ni kwamba duniani kote wanachama ama washabiki hawanaga story nyingi sana na nini na michakato. Wanachama duniani kote wanataka end product.
Wanataka end product. Mwisho wa yote ni nini?
Yani mwisho wa yote ni nini? Yani ndicho ambacho
Ndio wanachokisubiri.
Ukiwaambia peji 700, peji 800 wao hawakuelewi.
yani hata ukisikia washabiki wa United wanalalamikia familia ya Glazer, hawalalamiki kwamba kwa nini unamiliki Manchester. Wenyewe wanalalamikaga tu kwa nini utoi hela, kwa nini
Utoe mpunga watu wakasajiliwa.
Watu watengeneze timu.
wasajiliwe. Hususan ukiangalia mtu kama Sheikh Mansour anavyofanya. Arsenal hawamlaumu mmiliki wao kwa nini anaimiliki Arsenal. Malalamiko makubwa mpunga, kwa nini hausajili, unajua? Kwa hiyo nadhani ndio vitu vikubwa. Kwa hiyo hata kwa Yanga nadhani mchakato hata leo nikinazungumza hadharani hapo, mchakato huu wa awali utakuwa ni wanachama wa Yanga wale wenye utambuzi na uelewa mkubwa wa masuala ya uendeshaji, hususan uendeshaji wa taasisi. Mtu wa kawaida hii bado ni lugha ngumu sana kwake.
Sadakta.
Yani itakuwa
Kwa kawaida anataka kumuona tu kule
kabisa, yani
Yaani yeye anataka kuona matokeo.
Mtiba nani, Mtiba Zonkiza anaweka kambani tatu, anaondoka zake nyumbani, anakwenda kunywa maji yake ya baridi.
Ntibazonkiza kambani kabisa, ataka muone support.
Ingawa hatuwezi kuliepuka hilo.
No, atuliepuki.
Of course ndio maisha, ndio inapo dunia inapokwenda huko.
Hatuwezi kuliepuka hilo. Ndio maisha ya kwenda kwenye maendeleo.
Yani ndio maana nasemaje Edgar, siku zote huwa kuna kundi kubwa, kuna kundi dogo la watu ndio ambalo wale linawakilisha kundi kubwa la watu.
Kubwa hilo unalosema wewe, hilo kundi wakati mwingine lenyewe linasubiri kuona kuna kundi lingine linahitaji kufikiri, lenyewe linaamini madam pale Coutinho yupo na kinachofanyika pale kitakuwa kitu sahihi na kwa faida ya Yanga. Yeye anahitaji kufikiri, anachoamini kwa sababu Coutinho yuko pale, kinachofanyika kitakuwa sahihi na kwa faida ya Yanga.
Exactly.
Kwa hiyo Coutinho ukirudi huku kuambia chochote wao ni sawa, twendeni.
Sawa.
Twendeni. Na ndicho anachosema. Kwa hiyo Yanga tu wenyewe kikubwa ni kwamba wanahitaji ama wanachama, kwa sababu wanawajua watu wao, si ndio? Wanahitaji tu kundi dogo la watu ambao kwa miaka mingi wamekuwa kwenye klabu ya Yanga na wanakuwa wanaaminika.
Na wamekuwa mstari wa mbele kufuatilia mambo ya ndani ya klabu ya Yanga yanaendaje. Wale ndio watu ambao wanatakiwa wajue kinagaubaga 1 2 3 mpaka hizo 400, peji ya kwanza mpaka 403.
Moja tatu mpaka, alafu wale ndo wanarudi sasa
Wale ndio wanarudisha feedback ili siku ya kienda ndivyo sivyo, mna watu 15 ambao kama wanachama mlioamini ambao mnaweza kuwa question, lakini huwezi ukaniambia wanachama milioni 2 wa Yanga watakuwa wanahitaji ya kujua peji 403 zimebeba nini.
Peji 400 zimeandikwa nini? Na ndio maana mwenyekiti lakini kawa
kaweka kamati
very flexible katika hili kwa kujua aina ya watu anaowaongoza, anaunda kamati ili kufanya mchakato kwa rahisi
Kabisa.
rahisi zaidi
kwa wale walaji wa mwisho ambao ni wanachama.
Lakini tuwatakie tu kila jema, kwa sababu mwisho wa siku lengo letu kama
Yes.
ni kuona klabu zinaendeshwa katika mazingira ambayo.
washabiki, kama na wadau wa michezo, yani kuona hivyo.
Kwamba wajibu wangu mimi ni kujaribu kuwachukua taratibu kutoka dhamira hii ya mabadiliko ilipotangazwa kwa umma na mpaka hatua tulionayo hivi leo. Ni kwamba kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu iliundwa na uongozi wa Yanga, kamati ya utendaji. Dhamira kubwa ilikuwa ni kutazama mfumo mzuri zaidi wa kiuendeshaji wa kisasa utakaoisaidia Young African kuendeshwa kisasa zaidi na kutimiza malengo yake ya umiliki wa wanachama, kuwe na maslahi ya wanachama, kuwepo na maslahi pia ya wawekezaji. Lakini sisi kama kamati, wajibu wetu wa kwanza ilikuwa ni kuitoa hiyo taarifa, tuikabidhi kwa kamati ya utendaji. Halafu kamati ya utendaji wajibu wake ni kuiangalia, kuitafakari, halafu na kutoa mwongozo wa way forward, mbele tunakwenda namna gani. Sasa nitumie nafasi hii kidogo kuelezea kuhusiana na swala wanachama, wapenzi, mashabiki pamoja na uwekezaji ambao unadhamiriwa kufanywa katika klabu, kwamba mambo hayo yote yamezungumzwa vizuri sana kwenye hii ripoti. Ripoti hii imejikita katika mambo yote yanayostahili. Matawi yamezungumzwa kwa upana na yameelezwa kwamba katika mifumo inayotumika katika vilabu mbalimbali duniani hao wanachama wanaangaliwa namna gani, mashabiki wanaangaliwa namna gani, wafadhili wanaangaliwa namna gani, pasipo kupoteza ile dira yetu kubwa ambayo tunaona kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wapenzi wetu, wanachama wetu, owners wa klabu hawapotezi ule umiliki na dhamira hasa ya uanzishwaji wa Young African. Baada ya kusema haya, maneno yanaweza yakawa mengi sana, vitu vinaweza vikawa vingi sana, lakini itoshe kwa wakati huu kusema kwamba sisi kazi ya msingi tumeimaliza kwa maana ya kutengeneza ripoti hizi zote na zipo, na tunapenda kutumia nafasi hii kumkabidhi mwenyekiti wa klabu ya Young African kwa niaba ya kamati ya utendaji hili likaangaliwe. Na pengine angalizo, nilikuwa nazungumza pia na injinia kwamba sisi kama kamati bado tuko na dhamira ile ile ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma yetu ya kitaalamu pale tutakapohitajika na kamati ya utendaji, na tunaona kwamba utumishi wetu hauwezi ukakoma kwa sisi kukabidhi hii ripoti. Wakituhitaji zaidi, tuko tayari. Klabu hii ni ya kwetu, klabu hii ni ya wananchi, na nishukuru sana kamati ya utendaji kwa kutuamini na kuona kwamba kazi hii tunaweza tukaifanya. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache, naomba nitumie nafasi hii kuikabidhi ripoti hii.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ni gharama, na kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko Alex Mgongolwa ni kwamba tuliona tunahitaji msaada. Sasa nani akusaidie? Lakini wazo lile GSM alipokea haraka, na nitoe salamu hizi kwa kweli kwa mkurugenzi wa GSM Gharib kwamba ni mtu ambaye anapenda michezo, anapenda kusaidia timu. Kwa hiyo alikubali na lilibeba. Kwa hiyo kuanzia tulipoanzia pale mpaka leo hii gharama zote 100% zimelipwa na GSM, sio jambo dogo. Kwa hiyo tumshukuru kwa niaba ya wanayanga wote na wapenzi kwamba ametufanyia mambo makubwa. Bila yeye GSM hii hatua ya leo tusingeifikia. Lakini kikubwa labda nielezee tu sasa tunaelekea wapi. Baada ya hatua hii ya leo, kama klabu tutamkabidhi ripoti hii Senzo, kwa sababu yeye tulimchukua kuja kusaidia, atusaidie kwenye mchakato huo wa kwenye muundo mpya kwa sababu ya experience yake. Kwa hiyo itakuwa hatua ya kwanza kama ripoti atakabidhiwa yeye, ataisimamia kwa kushirikiana na secretariat na kamati ya utendaji, tuone tunakwendaje. Na kama alivyosema wakili Alex na engineer, ripoti hii ina kurasa 403 na hatuwezi kuzipeleka hizo taarifa zote kwa wanachama na wapenzi.
Kwa hiyo tuna awamu nne ya hayo mabadiliko. Ya kwanza ndio hii ambayo ilikuwa ni muhimu, na ndio maana tuliingia mkataba mwaka huu kwamba ni tupate muundo pendekezwa, muundo mpya pamoja na namna bora ya kuwaweka wanachama na wapenzi jirani na klabu. Kwa nini? Ni kwa sababu misingi yetu sisi wote ni kwamba licha tunakoelekea tunataka klabu ibakie mali ya wanachama. Nadhani hilo liko wazi. Kwa wanachama na wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi, klabu itabakia kuwa ya kwao, na ndio sababu kwenye taratibu hii tumeanza na hilo kwamba tusaidie kwenye muundo, lakini pia namna gani wanachama na wapenzi watajisikia wao ni klabu ni mali yao na wataitumikia klabu yao, na vile vile klabu pia inufaisha nani? Wale wanachama na wapenzi. Kwa hiyo itabakia mali ya kwao, kwa sababu ile ni eneo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo hatua ya kwanza itakuwa ni hiyo ya kukabidhi ripoti kwa Senzo ambaye ndio mshauri wetu, atashirikiana na secretariat na kamati ya utendaji na kamati mbalimbali.